Kuna hawa washikaji wawili, mdada anaitwa Lara na mchizi anaitwa Michael. Hawa ni wauni sana hapo mtaani na hawana mishe yoyote ya kufanya zaidi ya wizi. Hapa njaa imewauma, wakapita kwenye genge moja hivi. Lara akajifanya kama ananunua vitu pale. Dada muuza akageuka kuleta alivyoagiza. Lara akachukua mkate akaupress kwa Michael kule. Mchizi naye akaichimbia kwenye koti, akapress mikate ya kutosha. Dada muuza kuelewa kabisa kama kashapigwa bao la mchana. Kwa hiyo hapo ndo shingapi? Hivi vyote naira 500. Naira 500. Hata kama uchumi umebana, lakini si kwa namna hii. Nitaangalia duka linalofuatia hapo. Dada muuza akamwambia basi nitakupunguzia, niungishe basi. Lara hana hata 100 hapo mfukoni, alikuwa anamzuga tu ili aweze kumuibia mikate. Akampotezea potezea pale, mwishowe akajichenga. Haya bana, leo tena washikaji wametoka kwenye bonge la misheni na wameiba hela nyingi kinoma. Lara akamwambia Michael, nataka kubadilika sasa hivi. Haya si maisha anayotaka kuishi. Hebu angalia, tangu tuko vijana wadogo tunaiba. Mpaka lini haya maisha? Sasa hivi nimekuwa na ninataka kubadilisha maisha yangu, niwe na familia kama watu wengine vile. Mimi na hii mambo ndo basi tena. Mchizi akamuuliza hivyo ni kichaa eti eh? Yaani tumeshateka hela nyingi na tuna uhakika wa kupiga mission nyingine za kiprofessional. Unaona hii mission tulotoka ilikuwa ndo mission yangu ya mwisho. Chukua na hizi hela baki nazo, mimi na hii kazi ndo basi tena. Nishajitoa yani. Halafu kama tukaonana popote pale, fanya kama hatujuani. Hivyo tu yani. Mchizi akaita sana Lara, ila ndo hivyo kashajitoa. Ameamua tu akapambane apate hela za jasho lake. Mchizi kabaki na hela nyingi kinoma, hela walizoiba ni nyingi sana. Na anakumbuka kelele za bi mkubwa nyumbani kila siku alivyokuwa anamwambia akatafute kazi ya kufanya, na alikuwa kila siku anamlaumu kwa nini anakaa kizembe tu. Si mnajua tena ukikaa kwa wazazi kama huna chanzo cha pesa lazima wakukomeshe. Ndo haya sasa alikuwa anapitia Michael. Hata chakula kilikuwa kikiisha ndani, bi mkubwa anakuja na sufuria kabisa anamlaumu Michael, yeye ndo kamaliza. Lakini alikuwa anamwambia kila siku bi mkubwa atakuja kutengeneza pesa nyingi zaidi na maisha yao yabadilike. Leo katoka kwenye mission na huo mbegi umejaa hela nyingi sana. Akafika mpaka nyumbani anavimba kinoma, kelele nyingi. Alipofika tu kwanza kaanza na geti. Hili geti nitakuja kulibadilisha siku sio nyingi. Jeuri ya pesa hiyo. Mama, upo wapi? Mama, unakumbuka nilivyokuwa nakwambia nitatoboa siku moja? Nilikuwa na maanisha yale. Bi mkubwa bado jicho limemtoka, haelewi. Mama, unaniangaliaje kama humjui mwanao? Hebu ita jina langu kwanza. Bi mkubwa akaanza kuita Michael pale. Mama bana, sivyo. Nataka uite majina yangu yote. Michael Kubana. Ngoja nikupe kwanza hichi mama. Ita jina langu tena. Bi mkubwa akaanza kuita pale. Michael Kubana, Michael Kubana. Chezea jeuri ya pesa wewe. Bi mkubwa alijikuta mwepesi ghafla. Akaanza kuimba mpaka nyimbo za kuwakomoa adui zake. Wakatoka mpaka nje ya geti. Mchizi alishachukua chepesi kabisa kaja nacho nyumbani. Si mnajua tena furaha ya mama ni kuona mwanae ametoboa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haswa kwenye swala la maendeleo. Ndo furaha alokuwa nayo mama hapa, lakini hajui kabisa kama mwanae ni mwizi. Lakini upande wa pili huku Lara alishaamua kabisa kuyaacha yale mambo, kaamua kuanza maisha yake upya. Analia mwenyewe huku akiwa anajutia mabaya aliyoyafanya kipindi cha nyuma. Pia anakumbuka kwenye familia yao kipindi akiwa mdogo hakukuwahi kuwa na amani, yani alikuwa akishuhudia ugomvi wa kila siku wa wazazi wake. Labda pengine ndio sababu iliyopelekea yeye kuwa mwizi, mimi sijui, twende taratibu tu. Mchizi naye akasema leo ngoja ampigie mshikaji wake ampe hai na nini. Lara kuona tu namba ya Michael akaikata simu akachomoa na line pale, yani kaamua kabisa kutoka kwenye hizo kazi, mpaka yule aliyekuwa anafanya naye kazi kaamua kumsahau pia. Miaka michache baadaye maisha ya Lara yameshabadilika kabisa. Mungu si athumani bana. Lara kashapataga mchumba na mapenzi yao ni zaidi ya kilo 150. Emtizama wanavyopendana, breakfast inaletwa mpaka kitandani. Akawa anajisemea tu mwenyewe hajui nini cha kumlipa Mungu kwa kumpa mtu anayempenda na anayejali sana kuhusu yeye. Lakini mchizi akamwambia leo nataka ampeleke out kidogo, yani sehemu nje na nyumbani. Emsubiri kwanza, unakumbuka mara ya mwisho ulivyosema tunatoka sehemu ukanipeleka kijijini kwenu? Hata hivyo, kwani kuna tatizo? Hapana, ila ahidi hakuna mbuzi, hakuna majani. Mchizi akamwambia hiyo sehemu hakuna vyote hivyo anavyotaja. Haya bana, wakaendelea na utani mwingi pale. Baada ya muda kidogo wakawa wapo sehemu husika waliopanga kwenda. Mchizi akamwambia kama unavyoona ni sehemu special kabisa, hakuna majani wala hakuna mbuzi hapa. Wakafika mpaka ndani, lakini kabla hawajaagiza Lara alisahau simu yake kwenye gari, akatoka mara moja na funguo za gari. Lara kufika nje anakuta kuna mtu yupo hoi pale, kuja kucheki, mbona ni Michael huyu? Akamuita Michael, unafanya nini hapa? Michael akamwambia wanatutafuta, wanataka kutuua, nisaidie. Kina nani hao na kivipi? Lara akataka kumkataa mchizi amtelekeze tu hapo, ila akikumbuka huyu ni mshikaji wake, yani familia yake kabisa, akamuingiza ndani ya gari amtafutie sehemu salama. Huku mchizi kasubiri sana, akaona atoke tu nje na yeye. Kufika nje anakuta vumbi tu. Lara alishachomoka na gari zamani sana. Atakuwa kaenda wapi sasa?
Lakini labda kasahau kitu, kwa nini aondoke? Akapiga simu sana lakini hazikupokelewa kabisa. Akarudi ndani kuendelea kusubiri pale, ila akili yake ishavurugika. Lara akaja mtafutia Michael room, maana hali yake ni mbaya kiukweli. Huko nyumbani mpaka mida ya usiku mzito bado Lara hajarudi nyumbani. Upande wa Lara akawa anamuuliza Michael ana tatizo gani na mbona alimwacha na mpunga wa kutosha. Michael akasema sasa hivi anateseka, tena anateseka sana, maisha yake ni magumu, lakini kuna dili amelipata, hili wakija kulipiga basi watatusua pesa nyingi kinoma. Hili ndo tatizo lako Michael, kila siku unasema dili la mwisho, dili la mwisho. Unajua nini? Yale maisha ya nyuma mimi nilishaachana nayo kabisa. Sasa hivi sijihusishi na biashara yoyote ile haramu, ninafanya kazi zangu halali. Kwa hiyo hiyo mission hainihusu kabisa. Na tena futa kabisa jina langu kwenye akili yako. Kufika nyumbani anamkuta mpenzi wake bado hajalala, anamsubiri yani. Samahani, sikukutajia jina lake, anaitwa Rich. Akamuuliza mwisho umekumbuka nyumbani ni wapi? Akaanza kusema mara oh, naweza kukuelezea mambo yalitokea mengi sana leo. Akamuuliza jambo gani muhimu zaidi ya ule muda tuliokuwa pamoja. Lara akasema rafiki yake alipata matatizo, mama yake alikuwa mgonjwa na aliumwa ghafla, na yeye ndo mtu pekee alikuwa karibu kuweza kumpeleka hospitali. Alitaka kumwandikia ujumbe ila akaona ujumbe utakuwa mrefu sana, akaamua tu atakuja kujielezea mwenyewe nyumbani. Lara ni mtaalam kweli, sio kwa huo uongo aliotengeneza hapo. Rich akamwambia ni sawa, lakini naomba muda kidogo wa kufikiria. Kuna kumbukumbu za kwao nyumbani huwaga zinamjia sana Lara, na mara nyingi huwa anaamka usiku analia tu peke yake, amka usiku analia tu peke yake. Upande wa pili huku mama alipangiwaga nyumba na Michael, lakini sasa kodi imeisha na baba mwenye nyumba anataka hela zake. Akamwambia leo amekuja kwa amani tu, lakini kama akija kurudi tena basi hata kuja kwa amani, atakuja amtimue hapo. Huu ni mwezi wa 4 unaenda hawajalipa hela yake. Mama naye anajitamba kweli, anasema mwanae atakuja kulipa hizo kabla hata ya hiyo miezi miwili. Ana uhakika na mwanae kuwa atakuja kulipa, lakini kingine ambacho hajawahi kujua wala hajawahi kuuliza kabisa mwanae anatoaga pesa wapi na wala hajui anafanya kazi gani. Lara akawa akipigiwa simu na Michael, anaiminyia pembeni. Hiyo simu imeita kutwa nzima, kwa nini usipokee? Akajibu hiyo simu ni ya kazini, wenyewe wanajua leo ni weekend, hivyo hana haja ya kuipokea. Haya bana, wakaendelea kula pale taratibu, lakini kiukweli wanapendana sana na Lara hayupo tayari kumpoteza Rich kabisa. Leo sijui wametoka kiwanja wapi, ghafla gari ikawaharibikia pembezoni mwa barabara. Wakashuka kuangalia tatizo. Wakati Rich analikagua gari pale, akaja Michael kwa nyuma akasema naona mmepata tatizo kidogo. Rich akamjibu ndiyo. Je, unajua masuala ya magari? Michael akamwambia wewe nenda ndani kawashe gari, mimi nipo na seti hapa. Kweli Rich kwenda kuwasha gari likawaka bana. Muda huo Lara ni kama kapigwa shoti vile, huyu jamaa akija kufungua mdomo wake kuisha. Mchizi akashuka pale akawa anamshukuru, na pia kwa kuwa ni mtu aliyemsaidia akaona si mbaya kama wakifahamiana zaidi. Wakatambulishana kwa majina yao wote pamoja pale, akamwambia na huyo ni mpenzi wangu anaitwa Lara, lakini Michael anamjua. Rich akatoa na business card yake akamwambia basi tutaendelea kujuana zaidi. Kapenda sana ushirikiano wake. Alipotoka Lara akawa mkali kinoma, anampaje mtu asiyemjua mawasiliano yake? Akamwambia huyu mtu katusaidia bila hata ya kuomba msaada wake, si mbaya kama tukifahamiana zaidi. Lara akamrudia Michael huku, nini hasa kimemleta Lagos? Umekuja kunivurugia maisha au? Mchizi akasema hapana, yeye anataka tu apige hili dili, lina mkwanja mrefu sana na hii ndio itakuwa mission ya mwisho kabisa. Michael, kila siku nakwambia hili ni tatizo lako, huwaga unasema kila muda hii ndio mara ya mwisho, badala yake unavuruga hela kwenye starehe za hovyo kabisa. Sasa hivi unaanza kuhangaika tena, naomba uniache peke yangu, hivyo sitaki kabisa kuvunja hili nililolijenga. Alafu nilikuwa nisahau, kama Rich akija kujua kuhusu hili wewe, nitakufanya vibaya sana na nina imani unanijua. Akatoka pale kwa hasira kinoma. Huko nyumbani leo Rich kamuita Lara na akamwambia kamwalika mtu kwa ajili ya chakula cha jioni. Nani huyo umemwalika? Akajibu ni Michael. Michael? Ya, nimemwalika, ila kama utopendezwa basi tunaweza tukatafuta sehemu nyingine tofauti na nyumbani. Amna tatizo. Nili au mwambie aje tu. Lakini Lara hajapenda kabisa. Anajua Michael ana mipango mibaya na bado ana mawazo ya kuwa mwizi. Baada ya muda kidogo Michael akawa kafika kama Rich alivyosema. Lara akaja akaanza kuandaa sahani mezani pale, akawapakulia na chakula, lakini kila akimwangalia Michael hamtamani kabisa. Wakala huku stori nyingi mezani, muda wote uwanja wa maneno umeutawala wao tu. Lara akapoa asiongee lolote lile. Baada ya kula ukawa ni muda wa kuulizana maswali ya hapa na pale, unafanya kazi gani kujiingizia kipato hivi na hivi. Michael akasema yeye ni mfanyabiashara na kuna dili analisikilizia, endapo likaja kutiki basi litakuwa dili kubwa sana ambalo litabadilisha maisha yake na kuondoka kabisa hapo Lagos. Lara yeye anaelewa hilo dili ni la nini, ni lile la wizi. Wamemaliza pale, mchizi akawa anaaga anataka kuondoka sasa, wakamtoa mpaka nje kama kumsindikiza tu, lakini walipofika nje Rich akasema kuna kitu kasahau ndani, akatoka mara moja pale. Washikaji wakaanza kupigana mikwara pale, kelele nyingi muda huo. Ghafla akarudi Rich pale, hakuelewa kinachoendelea maana wote wanamuigizia. Basi Michael akaaga pale akasema wataonana siku nyingine. Wakarudi ndani, Rich akamuuliza kuna kitu hakipo sawa, yule mtu alitusaidia lakini huonekani kabisa kuwa na amani ukiwa karibu naye. Haimaanishi kwa sababu mtu alitusaidia mara moja basi ukae kwa amani mbele yake.
Amefika ndani ana mawazo kichizi, yeye hataki tena zile mambo za kuwa mwizi. Basi maisha yakawa yanaendelea hapo nyumbani, lakini kwa hiki kipindi alikuwa hana furaha kabisa. Muda wote anaonekana kuwa mwenye msongo wa mawazo, mpaka kuna muda Rich akawa anamuuliza kama kuna kitu kipo sawa, yupo kwa ajili yake, amwambie tu, lakini Lara alikuwa hataki kufunguka ukweli kabisa. Huku kwa Michael anapiga simu nyingi kwa Lara ila hazipokelewi kabisa. Mchizi anahitaji mchango wa Lara katika hii misheni yake moja ya mwisho, maana peke yake hatoweza, na Lara alishaamua kabisa kuyaacha mambo ya nyuma, lakini bado mchizi anafosi mambo tu. Alipoona simu zake hazipokelewi akaamua kumuibukia huku huku nyumbani. Lara akamvuta pembeni, unafanya nini hapa? Michael amekuja hapa na anatishia kuropoka mabaya yote ya Lara, yani kwenda kumwambia Rich maisha ya nyuma ya Lara, hivyo anataka akubali waingie kwenye hiyo misheni moja ya mwisho. Lara akamwambia toka hapa, nenda na nitakuja tuongee vizuri huko hotelini. Sasa hivi ondoka tu, Rich asije akakukuta hapa. Michael akaondoka. Lara anafanyaje sasa? Maana mambo yanazidi kuwa mabaya. Akawa anawaza, kwa hiyo anataka kunicontrol tena, siwezi kukubali hili litokee, siwezi kabisa. Lakini vipi kama akija kumwambia Rich kuhusu mimi? Huku Michael naye mama anamsumbua kwenye simu kweli, anamwambia huko alipo anakaribia kufukuzwa, baba mwenye nyumba anataka kodi yake. Mchizi akamjibu amwambie huyo mzee asubiri tu, mambo yamekaribia kuwa mazuri, yaani hili dili limekaribia kabisa kutiki, na endapo kama litatiki basi atamhamisha mama yake hapo. Wakati bado anaongea na mama, akaingia Lara mule ndani, kaukunja kinoma, akaikata simu kwanza. Nilijua utakuja, kwa hiyo hii ndo mipango yako, unataka kunirudisha tena kwenye wizi. Naomba unisikilize Michael, nitakwenda kumwambia Rich peke yangu yote, nitalia, nitapiga magoti, alafu otia nini, atakwenda kunisamehe. We subiri na uone. We subiri, ukienda kumwambia usisahau kusema pia ulishaiba kwa baba yake. Unamkumbuka yule chief? Ukienda kumwambia usisahau kusema pia ulishaiba kwa baba yake. Unamkumbuka yule chief? Kumbe kuna kipindi walishaiba kwa mtu ambaye ni baba yake na Rich. Na siku hiyo mzee alitaka kuleta ubishi, ila Lara akamtuka kitu kizito kichwani. Fikiria kabla ya kwenda kumwambia Rich ukweli. Nimefuatilia kiundani na nimegundua yule ni baba yake, hivyo kuwa makini. Lara aliogopa huyo. Mpaka mida ya usiku Lara alikuwa na mawazo kinoma. Kumbe walishaiba mpaka kwa baba mkwe na wakampaga majeraha mazito sana. Mpaka siku inayofuata Rich akawa anamuuliza, una tatizo gani? Mbona haupo sawa kabisa? Unaonekana kuwa na msongo wa mawazo tele. Kama kuna tatizo basi niambie tusaidizane. Lakini bado Lara alisema hakuna tatizo, lakini kiukweli ana mawazo kinoma yani. Siku inayofuata akaona afungashe mabegi yake tu aende huko kwenye hiyo misheni ya mwisho. Atafanyaje tena? Bora aende tu kuficha mabaya yake ya nyuma. Alipomaliza kufungasha, Rich akawa anamuuliza unatoka unaenda wapi? Akasema amepata taarifa kuna kikao cha familia yao kimetokea na ni kikao cha ghafla, hivyo lazima awepo. Familia ambayo hata hujawahi kuitaja kwangu. Basi sawa, tunaenda pamoja. Hapana hapana, wala usijali, nitakuwa salama tu na nitakaa siku chache sana. Hivyo hivyo kishingo upande, mchizi akamruhusu tu aondoke. Akafika mpaka kwa Michael. Yes, nilijua lazima utakuja. Sikuja hapa kufurahia na wewe ujue. Mpango ni upi? Michael akasema kuna mtu alimpa maelekezo na anamwamini sana huyo mtu, na yeye kafuatilia kidogo, ameona kabisa linawezekana. Huku nyumbani Rich hana amani kabisa, anaona kabisa kuna kitu hakipo sawa. Anajiuliza tu huyu mwanamke atakuwa anaficha nini na kwa nini haya yamekuwa ghafla hivi. Hii ni recap ya My Last Few Days. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Huku Lara yupo biza anachora ramani, yaani ramani zote anazopiga zinagoma. Hii mission haiwezekani Michael, ni labda tutauawa au tukamatwe na polisi. Hapana bana Lara, ndio maana upo hapa kuhakikisha litotokea. Najua wewe ni bora sana kwenye kupanga plani na hatujawahi kufeli. Ninaye familia sasa hivi Michael, niliacha hii mambo zamani sana na leo umenirudisha kwenye mission ya kishamba kama hivi. Sioni kabisa kama kuna uwezekano wa sisi kuingia na kuchomoka salama. Mchizi akamwambia fanikisha ili moja tu, mama yangu anateseka kule, mimi pia nateseka huku, nisaidie baada ya hili utoniona tena kwenye maisha yako. Nisikilize Michael, hii ni mara yangu ya mwisho na kusaidia katika hili, yaani mwisho kabisa. Wakati mwingine nitakuchoma wala hutoamini. Akaanza kuchora ramani upya pale. Kumbe ndio maana Michael hakuweza kwenda peke yake. Lara ndiye huwa anapanga jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka pia. Siku ya tukio ikafika na wamefika eti kama watumishi wamekuja kumwombea mgonjwa. Polisi akawaacha waingie ndani tu, si watu wa kanisa bana. Huyu aliyekuja kuiba kwake ni waziri wa nchi na kuna pete kaivani ya gharama ndefu kichizi. Wakafika mpaka ndani wakaanza kuongea kama watumishi pale, mbarikiwa, tunaomba tupishe kidogo. Huyu polisi aliyekuwa ndani kweli akawapisha bana, akawapisha watumishi washushe upako. Mchizi akaanza kushusha upako feki pale. Wakati huo Lara anaichomoa pete kwenye kidole pale. Walipomaliza imani zikawa nyingi, watoke sasa upesi wasije wakasanukiwa. Afisa akarudi ndani kuja kuendelea na kazi yake ya ulinzi, kuja kumcheki waziri, pete haipo kidoleni. Akapiga simu kwa afisa mwenzake awazuie hao watumishi. Wamechukua pete ya waziri, wametoka nje hariari. Mbele akatokea Richi, akawapiga risasi wote wawili. Sasa kumbe Richi yeye ni kiongozi wa polisi na hao wanaolinda hapo ni vijana wake. Baadaye kuja kuangalia aliwapiga risasi.
Risasi mbona anawajua? Lara alikuja kupona wala kuathirika sana na ile risasi. Akapelekwa hospitali akawa anapatiwa matibabu pale. Mchizi akawa anamuuliza kwa nini ni yeye na kwa nini hakumwambia. Akasema naomba sana unisamehe kwa yaliyotokea, lakini unataka kujua haya yote yalianzaje? Ya, anastahili kujua. Akasema tangu kipindi anakuwa alikuwa akishuhudia ugomvi wa kila siku wa wazazi wake. Siku hiyo alimpiga mzee wake na mwiko, kisha akaamwaga kabisa kutoroka nyumbani, na alitoroka katika umri mdogo sana. Akaanza maisha ya mtaani kuishi kisela yani. Kwa kuwa hakukuwa na kazi yoyote ile ya kufanya, ndipo taratibu alipojikuta na kuwa mwizi, na akasema yale yote alishayaacha kipindi cha nyuma. Ndipo Michael alipokuja kutokea tena kwenye maisha yake na kutishia kuropoka ukweli wote. Kwa kuwa hakuwa tayari kumpoteza Richi, ikabidi tu afanye kama Michael anavyotaka, lakini anaomba sana asamehewe. Lara, lakini ungeniambia toka mwanzo, sikujua na kuambiaje. Lakini pia anasema alihisi labda hatompenda tena, ndio maana akaamua kukaa kimya, na yeye hayupo tayari kabisa kumpoteza Richi. Richi kiukweli anampenda sana Lara, hivyo ni lazima tu atamsamehe. Huyo ni laazizi wake. Huku kwa mama hana ili wala lile kwamba mwanaye huko tayari amemkuta. Roho yake tu inamuuma. Anapiga simu ya Michael lakini haipatikani. Akaja mwenye nyumba pale akamwambia, uliniambia mwanao atakuja kunilipa kodi yangu, lakini angekuja kunilipa kwa hela za wizi. Huyo mwanao si huyo hapa. Akamwonyesha taarifa pale kuwa Michael ameuawa kwa jaribio la kuiba pete ya waziri. Unajua mama aliingia mshtuko kinoma, hakuwa anajua kabisa mwanae anafanya kazi gani. Akabaki analia pale maskini, wamemuua Michael. Akaanza kukumbuka mpaka kipindi kile anampigia kelele atafute kazi ya kufanya, lakini hakumaanisha akaibe. Leo kampoteza kijana wake wa pekee sana, na ni yeye tu aliyekuwa naye. Hii inauma sana isee. Lara naye alishaanza maisha mapya kule na Richi, ila hizi hela ambazo si za halali hazijawahi kumwacha mtu salama kabisa. Na huu ndo unakuwa mwisho mwa hii recap ya My Last Few Days. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako, umeonaje huu nyama? Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Kiwemo upande wa pazia, nataka nikwambie hayo yote yanawezekana nyumbani au katika ofisi yako. Pata pazia za kisasa kabisa zinazokwenda na muonekano wa nyumba yako. Lakini kuna bomba za aluminium na bomba za reli, zote hizi zitafungwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Bila kusahau zipo pazia maalum kwa ajili ya ofisi. Wanapatikana Kariakoo, Agrey na Sikukuu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0741 00 57 58 au tembelea kurasa zao za Instagram @PaziaEmpire Kariakoo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.